Hello, habari, karibuni tena katika channel hii. Nasisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Bonyeza neno subscribe, bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Na leo ninakwenda kuelezea somo lingine. Na somo letu hili linahusu namna ya kuondoa nuksi na mikosi na kusafisha mwili wako kwa kutumia kahawa. Kusafisha mwili wako ni muhimu kwa sababu unaondoa nuksi, unaondoa mikosi. Unaweza ukashangaa mambo yako yanakuwa hayaendi vizuri, kumbe mwili wako una nuksi, so inabidi ufanye hivi ili kuondoa mikosi hiyo kwa kutumia njia nitakayokuelekeza hapa. Leo nakuelekeza njia moja, lakini nitakuelekeza njia nyingi mbalimbali na rahisi za kusafisha mwili wako. So leo nakuelekeza njia hii ya kahawa, lakini kisha nitakuelekeza njia nyingine na nyingine ili iwe rahisi kwako kuchagua njia ambayo itakuwa rahisi kwako kutumia katika kuondoa nuksi, kusafisha mwili wako na kuwa mwenye bahati. Na pia kuondoa nuksi, yani kwa kusafisha mwili wako, inakusaidia kwa sababu hata ukifanya dawa nyingine inakuwa rahisi kushika. Yani kuliko ukiwa mwili wako ni mchafu, dawa nyingine zinakuwa unaweza ukafanya dawa hizi kusaidie na kwa sababu mwili wako unakuwa haujausafisha. So kusafisha mwili ni muhimu kabla hujafanya dawa nyingine yote nitakayokuwa naelekeza hapa. Jinsi ya kuiandaa kahawa hii kwa ajili ya kwenda kuogea ili uweze kusafisha mwili wako. Utachukua kahawa kijiko kimoja, utaweka kwenye maji yako ambayo utakwenda kuogea, maji yako yawe safi. Utachanganya kijiko kimoja cha kahawa kule kwenye yale maji, na wakati unaweka kahawa kwenye yale maji, wakati unayakoroga, ndio wakati wa kunuia. Utanuia chochote unachotaka, utanuia pale kwenye yale maji wakati unachanganya na ile kahawa. Utaongea vyote unavyotaka, msafishe mwili wako, uwe na bahati, uondoe nuksi, yani vitu vyote utaongea wakati ule unachanganya maji yako na ile kahawa. Ule ndio muda mzuri wa kunuia. Nuia mambo yako yote unayotaka kuhusu kusafisha mwili wako, kuwa na bahati, kuondoa nuksi, mikosi. Utaongea hapo wakati wa kuchanganya maji yako na kahawa. Hapo utakuwa tayari umeshaandaa maji yako kwa ajili ya kwenda kuoga. Kwa wakati wa kwenda kuoga sasa inabidi ufuate masharti haya nayoenda kukuelekeza sasa hivi. So baada ya hapo utachukua maji yako na utakwenda bafuni. Unaweza ukaoga kwa maji ya kawaida na baadaye ukatumia yale maji yako uliochanganya kwa kahawa kujimwagia. So utajimwagia maji yako na kisha utatoka. Na masharti unayotakiwa kuyafuata wakati wa kuogea dawa hii, inabidi usiwe uko period. Yani hakikisha hauko period ndio uogee dawa hii. Na pia hakikisha haujatoka msibani, yani haujatoka kwenye mazishi. Na pia usiwe umetoka kufanya mapenzi, na isiwe siku ya Jumanne. Yani ufanye siku yoyote lakini sio siku ya Jumanne. Siku yoyote leo unaweza kuogea dawa hii lakini isiwe siku ya Jumanne. Na hairuhusiwi kuogea chooni. Usiogee chooni dawa hii, hakikisha umeogea bafuni au nje, lakini usiogee chooni, haitofanya kazi. Kwa hiyo ukifuata masharti hayo utaogea dawa hii na itakusaidia, utaondoa nuksi, utakuwa mwenye bahati, mipango yako itaenda vizuri, mambo yako yote uliyopanga yatanyooka kwa kutumia dawa hii. Utakuwa umesafisha mwili wako kwa kutumia maji. Asanteni sana kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho somo hili, naamini litawasaidia. So msiache kujaribu, na nitafundisha tena namna nyingine ya kusafisha mwili wako kwa kutumia kitu kingine siku nyingine tena. So kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please subscribe ili upate notification kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Asanteni sana, naamini somo hili litawasaidia. Msiache kusafisha miili yenu kwa kutumia unga huu wa kahawa. Asanteni sana.